Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu, na leo tunaenda kuangalia mambo saba ya kumwenzi hayati Magufuli. Leo ni siku ambayo kitaifa nchini Tanzania tunaadhimisha mwaka mmoja tangu kuondokewa na rais wetu awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli, na watu wengi sana nchini wameguswa sana na kifo chake, na hata leo siku ambayo tunaadhimisha mwaka mmoja wa kifo chake, watu wengi sana wamekuwa wakionyesha hisia zao, wakionyesha dhamira zao kwamba ni lazima wamuenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hata huyo rais ambaye yuko madarakani sasa hivi, Mama Samia Suluhu Hassan, naye vile vile ameonyesha dhamira yake ya kumwenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendeleza ile miradi ambayo ameanzisha na vile vile na kuanzisha miradi mingine mipya, lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na maendeleo endelevu. Sasa leo tuangalie ni mambo yapi ambayo tunaweza kuyaangalia katika kumwenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza ni kuthamini wanyonge. Dr. Magufuli alikuwa ni karibu sana na watu maskini. Alipinga onevu kwa wafanyabiashara wadogo hasa wa machinga. Vile vile alidhibiti kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu, kwa mfano mafuta ya kula, sembe, mchele pamoja na ngano. Kitu cha pili, aliendeleza miundombinu na usafiri. Alinunua ndege kwa ajili ya kunyanyua uwezo wa shirika la ndege la Tanzania, na vile vile alianza ujenzi wa reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Vile vile alifanya ujenzi wa barabara mbalimbali pamoja na madaraja muhimu ambayo lengo lilikuwa ni kurahisisha usafiri, lakini vile vile kuunganisha sehemu mbalimbali, na vile vile ujenzi wa vivuko kwa ajili ya kurahisisha usafiri na movement ya watu pamoja na bidhaa. Jambo la tatu, aliokoa matumizi ya fedha za umma. Aliagiza manunuzi ya serikalini yafanyike kulingana na bei iliyopo sokoni, na vile vile aliepuka safari za nje ya nchi ambazo hazikuwa na tija kwa taifa. Na vile vile baadhi ya sherehe kubwa za kitaifa hakuzifanya na zile fedha aliziingiza katika maendeleo ya wananchi. Jambo la nne ni alipinga rushwa na ufisadi. Aliwashughulikia mafisadi kupitia mahakama maalum ya kushughulikia mafisadi ambayo vile vile yeye ndio aliweka msisitizo katika kuanzisha hiyo mahakama. Vile vile aliwafukuza kazi watumishi waliogundulika au kupatikana na hatia kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa tunaona kwamba huyu rais alipiga vita rushwa na ufisadi. Jambo la tano, aliwapa fursa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika uongozi. Tunaona kabisa katika teuzi mbalimbali, katika uongozi mbalimbali aliwazingatia vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, watu ambao walikuwa hawapewi nafasi kubwa kwamba wanaweza kuongoza katika jamii. Yeye aliwapa nafasi na walionyesha vitu vizuri. Tunaona katika nafasi mbalimbali, katika ukuu wa wilaya, katika ukuu wa mikoa, katika waziri, nikizungumzia kwa maana ya siasa. Lakini katika ngazi ya utendaji tunaona makatibu wakuu, tunaona wakuu wa idara, wakuu wa taasisi mbalimbali. Walikuwa ni vijana, walikuwa ni watu walemavu, vile vile walikuwa ni wanawake. Kitu cha sita, alifanya maamuzi magumu kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa. Alikataa kuwafungia watu ndani wakati wa corona. Tunaona nchi mbalimbali zilifungia watu ndani wakati wa corona, na baada ya kufungia watu ndani watu walihangaika, lakini hapa nchini alichukua maamuzi magumu akasema hakuna lockdown. Vile vile alihitaji jambo hili litendeke kwa muda sahihi. Alichukia sana kupoteza muda. Alihitaji miradi ambayo inafanyika basi timie kwa muda sahihi, na alihimiza watu kufanya kazi na kuhimiza uwekezaji wa viwanda na hivyo kuifikisha nchi katika uchumi wa kati. Alirudisha nidhamu ya utendaji kazi serikalini. Jambo la saba na la mwisho, na lakini sio la mwisho kwa umuhimu, aliendeleza lugha ya Kiswahili. Alikipigia chapuo Kiswahili kikawa ni lugha rasmi katika Umoja wa Afrika, katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki au EAC. Vile vile tunaona kwamba alimpandisha jaji wa Mahakama Kuu hadi cheo cha ujaji wa Mahakama ya Rufani baada ya kuandika hukumu kwa Kiswahili. Tunaona kwamba alikipigia chapuo Kiswahili na Kiswahili kikaendelea. Tunaona katika ngazi ya Umoja wa Afrika Kiswahili sasa hivi ni lugha rasmi. SADC Kiswahili ni lugha rasmi pamoja na EAC. Kwa mantiki hiyo, hoja ya kwamba itengwe siku maalum kwa ajili ya kumbukizi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nadhani hapo Inaleta maana. Basi naomba ucomment kitu ambacho kilikugusa wakati wa John Pombe Joseph Magufuli na kusema kwamba kwa hicho basi nami nimeshawishika kwamba niweze kumuenzi huyu hayati. Naomba comment hapo chini ili wengi tupate kujifunza, wengi tupate kushauriana, na kama una swali basi naomba comment hapo chini tuweze kufunzana, kushauriana na kuboreshana kwa namna moja nyingine. Mimi hapa mwezeshaji wako MCFR, Ustawi Wetu, pamoja sana.